Sasa kitu kikubwa ambacho kwenye kipindi hiki hasa katika ufunguzi wangu huwa napenda kusisitiza sana kwamba ni kweli tuna shida za kifedha na tuna malengo na tunatamani maendeleo. Ni kweli kabisa. Lakini ili tuweze kufanikiwa tunapaswa kuwafikiria watu wengine, jinsi tutakavyowahudumia vizuri, jinsi tutakavyowatendea wema, jinsi tutakavyowasaidia kwa uaminifu na uadilifu. Si tunaelewana?
Ndiyo.
Ndio.
Sio kwa visirani, sio kwa kununa, sio kwa kuwachapa watoto wao au kuwafanyia kazi zao vibaya. Yaani ili Mungu aweze kukubariki, kwa sababu Mungu amesema atabariki kazi za nini? Za
Mikono yetu.
Mikono.
mikono. Sasa kazi zako za mikono ambazo unaenda kufanya sasa hivi ni hizi ambazo kwetu sisi tunaziona kwanza ziko karibu, ni kazi nyepesi kupata, ni kazi ambazo zipo kwa wingi, si ndio? Kwa sababu tunajua wengine wanakuja hapa wameshasoma taaluma tofauti tofauti, lakini zile taaluma wamekaa sana nyumbani hawajapata kazi.
Ndio.
Kwa mwisho mtu anaona ngoja niende kwenye kazi ambayo inaweza kunipa hatua. Ni vizuri kabisa, lakini kitu kikubwa ninachotaka sana tukielewe ni kwamba ili wewe uweze kufanikiwa sasa kwenye yale matatizo yako, unatakiwa matatizo yako sasa uyaweke nyuma, usiyaweke mbele. Yaani unapoenda kwa bosi wako usiende umevaa shida zako, mimi nina shida bwana, mimi nimekuja kutafuta mtaji bwana. Yaani mimi, yani unajiwaza mimi mimi mimi, hapana. Sasa hivi ni kwamba unamweka bosi wako mbele kwa sababu ndio unaenda kumhudumia. Sijui tunaelewana?
Ndiyo.
Ndio.
Ili yule bosi aweze kuingia mfukoni kwake, aingie kwenye benki yake, atoe hela kiasi cha hela, aseme namlipa dada Winifrida, namlipa dada Tumaini, si ndio?
Ndiyo.
Namlipa dada nani?
Ana.
Ana. Lazima yule bosi awe amefurahi. Yaani anasema jamani, dada Ana alikuwa wapi? Si ndio? Leo nimefanya mazoezi na dada mmoja. Nikasema huyu dada alikuwa wapi? Mungu, kwa nini hujamleta siku zote? Kwa namna ambavyo ni mkakamavu, ana uwezo mkubwa wa kukimbia, yani unamuona kabisa yuko fiti. Sasa hiyo ni kwangu mimi, kwa sababu kwa sasa mimi afya yangu ni muhimu sana. Yaani moja ya vitu ambavyo nimevipa kipaumbele ni afya, ndio maana mara nyingi asubuhi utanikuta nafanya mazoezi. Kwa nini? Kwa sababu sitaki kuzeeka kizembe.
Ni kweli.
Si mnaniona? Na miaka 44.
Ndio. Sio mchezo.
Wengine hapa mnaonekana kama wakubwa kwangu. Lakini ndio hivyo.
Ndio.
Kwa nini? Nimechagua sizeeki kizembe. Mi biashara ya kuzeeka, unashika mkongojo, mara mgongo unauma, mara kiuno, mara unachoka choka. Ndio maana asubuhi naachia kitanda mapema, mazoezi. Si ndio?
Ndio.
Sasa huwaga nahitaji mtu ambaye atanifanyia content zangu. Kumpata mtu wa hivyo ni mbinde, kwa sababu watu wavivu, watu wanapenda kulala. Usingizi wa asubuhi mtamu. Ukiona mtu anaachia kitanda chake, anaenda kwenye mazoezi, ujue huyo mtu anajipenda kwa level ya juu kabisa.
Ni kweli.
Unaelewa? So kwa upande wa mazoezi kuna huyo dada leo kanibariki kweli, yani nimemfurahia.
Ndio.
Mpaka nikasema Mungu natamani akae na mimi muda mrefu ili awe nafanya naye mazoezi.
Mazoezi.
Sasa unapoenda kwa bosi wako, imagine, yani mdada kama huyu, mi mwenyewe nawaza sijui namlipaje, yani naanza kufikiria namna ya kumlipa vizuri na yeye afurahi. Sijui unaelewa?
Ndio.
Ehe. Sasa na nyinyi hivyo hivyo, unapoenda kazini onyesha maajabu. Maajabu ni kwenye kazi za bosi wako. Unapoenda pale ukiona kazi usianze kukimbia kimbia ukasema hey, nyumba ina kazi nyingi. Maana ndio feedback nyingi za wadada. Nyumba ina kazi nyingi, lakini kazi ndio Mungu amesema asiyefanya kazi na asile.
Asile.
Sasa wewe utasemaje kazi nyingi? Hata hujajaribu. Mtu amefika tu, alikuwa hapa kituoni vizuri, hakuumwa, hakupata msiba, baba hakufa wala mama, ila akifika kazini tu misiba inaanza, kafiwa, magonjwa yanazuka. Wakati kituoni tulikwambia, ndugu yangu, kama una tatizo lolote la kiafya, tafadhali liweke wazi.
Toa taarifa mapema.
Hukusema. Unafika eneo lako la kazi, ukishaona yale mazingira ukayaogopa, sasa unatafuta kitu chochote kitakachokuwezesha wewe kutoka pale, si ndio?
Ndio.
Sasa mi huwa napenda kusema ule ukweli ni kwamba watu wako, yani watu wengi ni wavivu sana, na especially wanawake. Wanawake wengi wanataka tu kuwapikia mabwana, aende tu akampikie mume wake na kumfulia, aachiwe kodi ya meza, maisha yameisha.
Yameisha.
Lakini huo sio mpango wa Mungu wetu.
Ndio.
Ndio maana wanawake wengi wanateseka.
Ndio maana wanawake wengi wananyanyasika, na mimi nilishashughulikia sana kesi za wanawake waliouliwa kwenye ndoa kwa ukatili na waliokatwa mikono, waliokatwa miguu. Hizo ndio zilikuwa shughuli zangu. Lakini nilivyogundua sosi ya hizi ukatili na manyanyaso ni umaskini, ndio maana nirudi upande huu.